Nimeelezwa mambo ya kawaida sana. Nimeelezwa kwanza CCM imeshindwa kwenye miundombinu, huduma za jamii. Nimeambiwa moja kati ya changamoto zilizopo kwenye jimbo letu ni ukosefu wa huduma ya maji. Yaani CCM katika mambo ambayo wameshindwa miaka 60 ya uhuru, hapa wilaya ya Ilala, jimbo la Segerea, mahali ambapo ikulu ya nchi yetu iliyodumu kwa zaidi ya miaka 50 imekuwapo, ni kutoa huduma ya maji. Na nimeambiwa maeneo ya Bonyokwa, Maji Chumvi, Barakuda, Kinyerezi, Kimanga na Kifuru yenyewe yanaongoza kwa kukosa huduma ya maji kwenye jimbo la Segerea. Na wana changamoto za maji kukatika kiasi ambacho wanaweza wakakaa siku 3 mpaka 5 hawajapata huduma ya maji. Lakini pia wamekuwa wakicheleweshewa kuunganishiwa maji hata pale baada ya kulipia. Ndugu zangu, Dar es Salaam, chini ya ardhi ya Dar es Salaam ina maji nusu ambayo Wakorea walifanya utafiti maeneo ya Kigamboni yakiwa na maji ambayo wingi wake ni robo ya maji ya Ziwa Victoria. Na Wakorea walikuja na resolution kwamba ukitaka kuondoa maji ya Dar es Salaam unaweza kuachana na mambo ya Mto Ruvu, ukapata maji kutoka Dar es Salaam yenyewe na ukaweza kuifanya Dar es Salaam iwe na maji. Leo CCM wameshindwa kutoa huduma ya maji Dar es Salaam. Na hiko ni kielelezo cha kwamba tunayo serikali ambayo haiwezi kuhudumia raia wake, na inaanza na jambo la kawaida sana, swala la maji. CCM wanatamba kwamba wamemtua mama ndoo kichwani, lakini hapa Segerea wamama katika maeneo haya niliyoeleza bado wanaweza kukatikiwa maji kwa zaidi ya siku 5. ACT Wazalendo ingekuwa inaiongoza Dar es Salaam kwa kutumia maji yaliyoko Kigamboni, yaliyoko Kimbiji, maji ambayo utafiti unaonesha tuna maji mengi kiasi cha kuwa ni zaidi ya robo ya maji ya Ziwa Victoria, ingeweza kujenga miundombinu ya maji Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba Dar es Salaam haiwezi tena kuendelea kuhesabu kwamba moja ya changamoto zake ni maji, hasa kwenye wilaya ya Ilala ambayo inatoa zaidi ya 50% ya mapato ya nchi yetu. So mapato ya nchi yetu 37% inapatikana kwenye bandari inayopatikana kwenye wilaya yenu ya Ilala. Lakini leo maeneo Segerea ina changamoto ya barabara. Barabara zake ni nyembamba, na kwa hiyo wananchi wa Segerea wamezoea kupoteza muda mwingi kwenye foleni. CCM imeshindwa kuleta suluhisho. Lakini kama mnakumbuka, wakati mimi nasikiliza maelezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Chalamila, kama mwezi mmoja uliopita, wananchi wa Magomeni Kota walikuwa wanalalamika. Wanalalamikia huduma ya maji, wanalalamikia kodi, wanalalamika namna ambavyo makazi yao yana changamoto nyingi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akawaambia, kama mmechoka kuishi Magomeni Kota, kajaribuni kwenda kuishi Vingunguti. Haya ndio maelezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina bahati mbaya sana. Wakuu wa mikoa comedian wengi wanaletwaga hapa Dar. Ametoka Makonda, saizi mna Chalamila. Palipokuwa na uhaba wa sukari akasema Dr. Janabi anasema sukari na madhara. Na juzi Magomeni Kota wakati wanalalamikia madhara makazi yao, kawaambia kama mmechoka kukaa Magomeni Kota, kajaribisheni kuishi Vingunguti. Vingunguti ipo Segerea. Nitumie fursa hii leo kueleza kuwa Dar es Salaam ina maeneo mengi ya makazi holela, ina squatter. Na kama kuna maeneo ambayo karibu mji wake wote umejengwa squatter, basi ni maeneo yetu ya jimbo la Segerea hapa jimboni kwenu. Ukitazama maeneo ya Vingunguti, Kinyerezi, Kifuru, Tabata, Kimanga, Msimbazi na Liwiti, yote yamejengwa holela.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi, na maeneo haya mengine ni miji mipya kabisa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka leo haina master plan ya Dar es Salaam. Tumeishi kwa zaidi ya miaka 60. CCM wameshindwa kuwa na master plan ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndio kielelezo na kitovu cha biashara ya Afrika Mashariki. Tuna serikali ambayo inaiacha Dar es Salaam inajengwa squatter na viongozi wake wanageuza maeneo hayo kuwa ni maeneo ya kuyatolea mifano ya namna ambavyo wakazi wake wanaishi vibaya. Majiji yote yanayotuzunguka, ukienda Nairobi na majiji mengine yanayo mipango miji inayosimamiwa na serikali. Leo maeneo mengi ya jimbo la Segerea yako squatter, ni maeneo ambayo wakazi wake wanapata changamoto. Ukipata moto unaweza ukajiuliza kwamba magari ya zimamoto yataingiaje kwenye majumba. Badala ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwajibika kwa makosa ambayo wameyafanya, wenyewe wanafanya dhihaka na kuchezea namna ambavyo miundombinu mibovu na mipango miji mibovu inavyoweza kuliharibu jiji la Dar es Salaam. Nataka niwaambie wakazi wa Dar es Salaam, CCM imeshindwa kuliongoza. Na mimi najua pia kwamba wakazi wa Dar es Salaam walishaikataa CCM. Mwaka 2015 jiji la Dar es Salaam liliamua liongozwe na upinzani. Baada ya hapo mwenda zake Magufuli alipokuja akaamua kuharibu uchaguzi wa 2020, wakajirejesha tena madarakani, wametuletea hawa comedian akina Chalamila. Lakini nataka niwaeleze, ACT Wazalendo ikiwa itakuja kupewa dhamana ya kuongoza jiji la Dar es Salaam, linakuja na mpango kabambe wa kutengeneza master plan ya jiji la Dar es Salaam. Na ndugu zangu, jambo hili linawezekana. Sisi tunaona kupitia shirika letu la nyumba NHC linaweza kuyageuza maeneo yote ambayo yanatazamwa squatter leo kuwa ni mji wa kivutio kikubwa sana cha Dar es Salaam. Na mkakati ambao tungekuja nao ni kugeuza makazi haya yote kuwa ni makazi ambayo yatajengwa nyumba za ghorofa, na NHC iingie mkataba na wamiliki wa nyumba, ili magorofa yatakayojengwa, floors zitakazotoka kwenye hayo magorofa zikabidhiwe kwa wamiliki, na floors za kibiashara ziingie mkataba kati ya wamiliki na wenye nyumba, ili baada ya muda fulani warejeshe gharama za ujenzi, na majengo haya ya Dar es Salaam yabaki kuwa ni majengo yanayovutia makazi yake na sio kielelezo cha watu kuishi maisha duni katikati ya mji ambao ni kitovu cha biashara Dar es Salaam. Ndugu zangu, ziara yangu ya Segerea imenionyesha pia namna ambavyo jiji la Dar es Salaam limegeuzwa kuwa ni maeneo ya mafuriko. Jana nilikuwa Kawe, leo nilipokuwa nakuja Segerea na wakati natembelea soko, bahati nzuri sana wakati naongea na mwenyekiti wa soko, nimefika mvua ikanyesha, akaniambia sasa wewe umepita hapa kwa miguu, jaribisha tena kurudi kule ulikoacha gari yako, ndio utaelewa miundombinu ya Dar es Salaam na maeneo yetu ikoje. Segerea ni eneo ambalo lina maeneo mengi sana ambayo mipango miji inafanya maeneo yake mengi yawe na mafuriko, na hasa uwepo wa mto, maeneo ya mto Msimbazi na maeneo mengi ambayo yanazunguka eneo hili kuwa kukosa drainage system, kukosa mfumo wa kuondosha maji pale mvua zinaponyesha. Leo Dar es Salaam ikinyesha mvua, watu wote wanajua kwanza kutakuwa na foleni, kwa sababu barabara nyingi zitakuwa hazipitiki kwa sababu maji yatakuwa yamejaa. Kwa miaka 60 ambao CCM wameliongoza jiji la Dar es Salaam, wameligeuza kuwa ni jiji ambalo hatima yake inaamuliwa na kiwango cha mvua ambazo zimenyesha kwa mwaka husika. CCM wameshindwa, pamoja na kwamba Dar es Salaam ipo kando kando ya bahari ya Hindi, miundombinu yote ya kutoa maji, ile maji taka ni ile iliyojengwa na mkoloni. Ukija huku Buguruni kwenda Ilala, unaona mfumo wa maji taka uliojengwa na wakoloni ndio ambao unakwenda kwenye bahari ya Hindi. CCM tangu uhuru mpaka leo hawajajenga mfumo wa maji taka maeneo mengine yote ya Dar es Salaam.
Na huo mfumo wa maji taka wa kikoloni umekufa. Mvua zikinyesha, ukiona maji unaanza kujiuliza haya ni maji ya mvua au mtaro umefumuka, tunaogelea kwenye kinyesi. Haya ndio maisha ya jiji ya Dar es Salaam. Hali hiyo imefanya ujenzi ambao umeshindwa kuwa na mipango miji bora ya Dar es Salaam imegeuza maeneo mengi kuwa ni maeneo ambayo yana maji yenye mafuriko. Leo mvua ikinyesha nusu saa Dar es Salaam, una hakika kwamba barabara ya kutoka katikati ya mji kwenda Jangwani uje Magomeni haitopitika. Hawa wanaume walivyokuwa wendawazimu wamejenga karakana ya mabasi ya mwendokasi katikati ya mto Msimbazi. Na baada ya hapo wamelazimika kukubaliana na mkandarasi, amehamishia pale vifaa vyake vya ujenzi. Yaani yule mkandarasi kila akilala, akiamka usiku kama anaomba dua, anaomba mvua inyeshe. Anajua mvua ikinyesha lisali moja tu ana milioni 30 za kwenda kuzoa mchanga. Kwa hiyo tunalipa sio chini ya bilioni 5 kila mwaka kutengeneza lile eneo. Tangu wameweka kile kituo cha mwendokasi mpaka leo, fedha nyingi za umma zinatumikia ujinga wa viongozi wa serikali ya CCM ya kwenda kujenga kituo cha mwendokasi katikati ya mto Msimbazi. Na hao ndio watu ambao wamegeuza maeneo yetu haya. Ukiangalia maeneo mengi ya Segerea, maeneo ya Kawe na Dar es Salaam kwa ujumla, hata ukivuka Kigamboni pale tu Magogoni, maeneo hayo yote ni maeneo ambayo mvua zikinyesha yanageuka kuwa makazi ya watu, yanageuka kuwa ni makazi ya maji. Leo Dar es Salaam ambayo inaelekea baharini haina drainage system, haina mfumo wa kutoa maji kutoka kwenye maeneo ambapo mvua zitakuwa zimenyesha na kuyapeleka baharini. Tumeshindwa hata na wale waliojenga majengo pale maeneo ya Mji Mkongwe Zanzibar, eneo ambalo eneo kubwa limegeuka ni majengo matupu, maji yanakusanywa lakini hauoni wakikumbwa na mafuriko. Yaani watu ambao mafundi wetu mainjinia ambao walijenga mji wa Zanzibar miaka 60 iliyopita, miaka zaidi ya 100 iliyopita, walikuwa na akili kuliko mainjinia ambao wametengenezwa na CCM leo mpaka miaka 60 baada ya uhuru. Tunataka wananchi wa Dar es Salaam wakabidhi ACT Wazalendo wajibu wa kusimamia master plan ya jiji ya Dar es Salaam. Tunataka tuwahakikishie katika kipindi cha miaka 5 ambayo ACT inaweza kuja kusimamia mwongozo wa kisera, na kwa sababu ya rasilimali za Dar es Salaam itaweza kuifanya Dar es Salaam isiwe ni makazi ya mafuriko kila mvua inaponyesha, kwa kurekebisha makosa ambayo CCM imeyafanya ya kuua mji wenye mandhari nzuri na historia wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, ukiondoa, lakini nimeambiwa dampo la maji machafu Dar es Salaam liko Vingunguti. Yaani yale mambo ya Chalamila ya kuwaambia watu kama wanataka kutafuta wamechoka Magomeni Kota waende Vingunguti, alikuwa anawaambia waende wakakae kwenye dampo la maji taka pale Vingunguti. Hiyo ndiyo CCM. Hata mambo yake ambayo yalipaswa watoke hadharani waje kuonesha uwajibikaji wao, wanawahi kufanya dhihaka wanapoongea na wananchi. Wakazi wa maeneo haya ya Vingunguti wanazunguka dampo. Dampo hilo haliko treated, hakuna namna bora iliyowekwa, limezungukwa na makazi. Wakazi wa maeneo yale wanaishi maisha hatarishi sana. Na pamoja na kwamba wako katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini wako kwenye mazingira ambayo yako hatarishi, wanaweza kupata kipindupindu kila mvua zinapokuwa nyingi. Na hao wako kwenye wilaya ambayo inamiliki hospitali ya rufaa ya taifa nchi yetu, hospitali ya Muhimbili. Hao ni watu ambao wamemiliki wizara yetu ya afya kwa zaidi ya miaka 60. Hao ni watu ambao wamekaa na ofisi yetu ya Ikulu inayoongoza nchi hii kwa zaidi ya miaka 55 kabla haijaondoka kwenda kuishi nusu Dodoma na nusu Dar es Salaam. Hiyo ndio serikali thakili ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeshindwa kuhudumia watu wake na inageuza maisha ya watu kuwa ni maisha ya gharama kubwa na ya shida kubwa kwenye maeneo yake yote, ikiwemo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Leo ziara yangu imenifikisha kwenye soko la Buguruni. Nilipofika soko la Buguruni, Ukifika pale nikawa najiuliza, hivi ni kwa nini yule mwenyekiti wa soko la Buguruni asingekuwa ndiye afisa masoko wa nchi yetu? Maana ukimsikiliza yeye unaona ana akili ya kusimamia masoko yote kuliko wale ambao wamebeba dhamana hiyo kwa zaidi ya miaka 60. Anaainisha changamoto ambayo anasema hapa Buguruni sokoni kuna wafanyabiashara zaidi ya 2000 wanalipa kodi kila siku mamilioni ya shilingi, lakini 65% tu ya hawa wafanyabiashara ndio wanaweza kukaa ndani ya soko. Wengine wote inabidi wakae huko barabarani na waombe dua mvua isinyeshe. Yaani wao wanauza matunda ambayo ili na mboga mboga pamoja na mazao ambayo ili yapatikane inabidi mvua inyeshe. Lakini ili wayauze inabidi waombe mvua isifanyaje. Haya ndio maisha yao. Anaambia tuna soko ambalo ni kama vile limejengwa jana. Soko kubwa la Buguruni ambalo lina wafanyabiashara wengi na lina biashara, miundombinu yake ni mibovu. Ukifika kwanza parking, anaambia hapa parking zenyewe ni za shida. Na akaniambia mimi mwenyewe nilipoingia na gari nilipoweka ibidi baada ya hapo nilikute sehemu nyingine. Sababu vinginevyo ningekuta nimepata blockage. Lakini anaambia soko la Buguruni lingeweza kuwa ni soko bora kwa sababu lina eneo kubwa sana. Lingeweza kujengwa kiasi cha kufanya wafanyabiashara wa jumla wote wakawa floor ya chini. Na baada ya hapo wafanyabiashara wanaofuata wakawa floor ya juu, tofauti na kile kilichofanywa kwenye soko ya Kisutu, ambapo wafanyabiashara wamelazimika kulihama, hakuna sehemu wafanyabiashara wa jumla wanaweza kwenda kukaa. Sasa ukimsikiliza anakuonesha kwamba wao walioko kule wana uwezo mzuri kuliko wale ambao wanaongoza. Na hiyo ndio hivyo hivyo ndivyo unavyoona ukienda Machinga. Yaani hao jamaa waliwahi kufikiria namna ya kutatua tatizo la wafanyabiashara ndogo ndogo walioko barabarani, afu wakaenda kutumia bilioni 200 kujenga jengo la Machinga Complex. Wakasema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wakienda kukaa pale juu watapata wateja. Matokeo yake biashara ya umachinga, yani kana kwamba hawajui wamachinga wanafanya biashara wapi. Mabilioni yameisha pale tena ya mikopo na jengo halitumiki. Na ndio hivyo hivyo wanavyobuni miradi ya maeneo mbalimbali. Soko la Buguruni ukiondoa hayo sasa, akaniambia hizo tozo zilivyo. Kuna matozo haijulikani, maana TRA wanakuja pale, halmashauri wanakuja hapo, wanatakiwa wawe na leseni. Akaniambia kwa mfano wafanyabiashara kwenye soko la kuchinja kuku, wenyewe kile kieneo cha kuchinjia kuku na kuhifadhi kuku wanalipa 150,000 kila mwezi. Lakini wanaambiwa kila anayeingia pale kwenda kuchinja kuku analipa 300 kwa siku. Yaani washalipia 150,000, alafu kila mmoja akiingia analipa shilingi ngapi? 300 kwa siku kwa kila kuku anayemchinja. Yaani ukichinja kuku 300, ukichinja kuku 300, wakati huo akajisaidia inabidi alipe tena kuwalipia halmashauri shilingi 300 kila akiingia. Sasa wale viongozi wa soko na wamechukua wao choo, yani serikali imechukua mpaka choo wao wenyewe. Wale wanaoendesha lile soko pale umoja wa wafanyabiashara, kazi yao ni kushuhudia tu kwamba wafanyabiashara wao walipe kodi vizuri, na baada ya hapo wakitaka kwenda kwenye huduma ya choo, yani yule anayemiliki hilo soko ameshindwa kuweka huduma ya choo. Hao ndio watu ambao wanakuambia wewe ukiwa na hoteli hawakupi leseni mpaka hoteli yako iwe na nini? Na choo. Lakini wao wenyewe soko lao wameweka utaratibu pale, wafanyabiashara ametoa mzigo wake, akishusha tu pale alipe kodi. Lakini akitaka kwenda chooni akalipe hela nyingine kwenye jengo hilo hilo moja la mmiliki mmoja. Tuna shida ya serikali ambayo inafikiria namna ya kula tu, lakini haifikirii namna ambavyo mapato na maisha ya watu wake watakavyoendelea. ACT Wazalendo ikiwa itapewa dhamana ya kuongoza jiji la Dar es Salaam na halmashauri ya Ilala, itahakikisha masoko yetu yote yanaendeshwa kisasa na wananchi na wafanyabiashara wanashirikishwa kwenye namna bora ya kuendesha masoko yetu kuliko hali ambayo inaendelea sasa, ambapo hakuna mahusiano kati ya mipango ya uendeshaji masoko na hali halisi ya biashara kwenye maeneo ya masoko yetu. Lakini ukiondoa hilo, nimekutana na changamoto kubwa ya huduma za jamii na hofu za utekaji Dar es Salaam. Ndugu zangu, tuna serikali ambayo baada ya miaka 60 ya uhuru imeshindwa kutoa huduma zote za jamii katika nchi yetu. Leo hakuna huduma yoyote ya jamii katika nchi hii ambayo CCM wanaweza kusimama popote wakasema wamemudu kuitoa kwa 100%. Hakuna hata moja. Ukienda kwenye miundombinu nchi nzima wanalalamika. Barabara ovyo kabisa. Ukienda kwenye elimu hali mbaya. Na hapa tumeelezwa kila siku shuleni unapeleka shilingi ngapi? 500. Mama amesema buku. Kama buku maana yake kwa mwezi 20,000. Kwa miezi 10 ambao watoto wanaenda shuleni shilingi ngapi hizo? 200,000. Lakini jamaa hawaoni aibu, wanakuja wanasema elimu ni bure. Hao ndio CCM. Juzi nilikuwa Ukonga, naambiwa hawana mwalimu wa hisabati shuleni kwao, hesabu na chemistry. Kwenye shule yao ya sekondari pale ina watoto 3,000. Kwa hiyo na wenyewe kila siku wanakwenda 1,000 ili walimu wao wa hesabu na chemistry wawalipe wao wenyewe. Kwa hiyo maana yake hiyo ndio sura iliyopo kwenye huduma ya jamii upande wa elimu. Elimu, mazingira ya utoaji elimu kwenye taifa letu, mazingira ambayo viongozi wa nchi hii wana hakika hayawezi kutoa msomi anayeweza kutegemewa kutatua changamoto katika nchi yetu. Hali ilivyo kwenye elimu iko hivi, ambayo sote tunaijua. Nataka kushare sura ya nchi nzima. Ukienda kwenye miundombinu, ukienda kwenye madarasa, sisi ndio nchi ambayo karne ya 21 watoto wetu wanasoma chini ya miti ndani ya nchi yetu. Tuna uhaba wa madarasa 95,000, 95,000 ili watoto wetu wote hapa nchini walioko kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 6 wakakae kwenye madarasa. 95,000 hakuna. Ukienda kuangalia mwaka huu serikali inasema mpango wake watajenga madarasa 6,500. Kwa hiyo maana yake hata kama watakaa miaka 10 ijayo tena CCM, mkawapa tena miaka 10, bado watoto wetu watakuwa wanakwenda shuleni, aidha wanarundikana kwenye darasa au wengine wanasoma chini ya nini? Chini ya miti. Hapa shule ya msingi Mtendeni nakumbuka walimu walikuwa wanagombana na waandishi wasipige picha watoto walivyorundikana madarasani. Na hiyo ndio hali iliyopo kwenye mashule yetu. Lakini wakati hali ni hiyo, mpango wa serikali ni huo kwenye madarasa. Ukienda kuangalia ili shule iitwe shule, unapaswa pia kuangalia na uwepo wa walimu. Leo katika nchi yetu tuna uhaba wa walimu 279,000. Ili watoto wetu angalau kila watoto 60 wawe na mwalimu mmoja. Lakini serikali mwaka huu imepanga kuajiri walimu 8,000. Kwa hiyo maana yake CCM hata ukiwapa miaka 20 kwa spidi hii ya walimu 8,000 hawatoweza kuondoa tatizo la walimu mashuleni. Leo huko mtaani tuna vijana ambao wamesomea ualimu, vijana ambao wamemaliza, wana diploma za ualimu, wamemaliza vyuo vikuu ualimu. Na kwa bahati nzuri wakati ule Kikwete wakati anaanzisha shule za kata, mavyuo vikuu yetu karibu yote yakaanzisha kozi za ualimu. Tukawa tunazalisha zaidi ya vijana 20,000 kwa mwaka kwa ajili ya kusolve tatizo la ualimu. Kuanzia 16,000 wanaume wameshindwa kuajiri. Tuna vijana 150,000 watoto wa Kitanzania ambao tumetumia mabilioni ya fedha kuwasomesha ili watatue tatizo la walimu. Wako mtaani, hawana ajira, hawajaajiriwa, hawawezi kwenda kusomesha vijana kule shuleni. Lakini serikali inasema mwaka huu itaajiri vijana 8,000 kati ya hao 150,000 ambao wako mtaani. Hiyo ndio hali, na ndio maana leo viongozi wote wa serikali watoto wao hawasomi shule za umma. Public